Kwa majina naitwa Nelly Kirago. Mimi ni mwanakamati wa Rotary Club of Embu na Rotary ndio imekuwa ikimobilize wanafunzi na watu wa public kutoa damu, na siku ya leo tuko hapa Embu College, ndio ilikuwa siku yetu ya kuja hapa kufanya hiyo exercise, na we are happy that watu wa RBTS wamefika mapema na sasa bado tuna mobilize watu wa public wakuje kwa sababu we are open for the public, wakuje ili tuweze kufika ile target yetu. Countrywide our target is 12,000 pints, na hii ni kitu inafanyika kila mahali in the country. Na hapa Embu tulikuwa tumepatiwa target ya 600. So far tumekuwa kwa shule 4 na tunaona after today, leo tutaweza kufikisha hiyo 600 ama hata kupitisha. Tumepatiwa hata siku nyingine next week on Wednesday tutakuwa tunaenda kule Yonda Farm, currently known as Fides Kenya, na huko wafanyakazi wa huko ni 800, so tunaona hata tukapata 200 tutakuwa tumepitisha hiyo 600. Na bado tunaelimisha watu wakuje wapeane damu, kwa sababu ile uoga watu wako nayo ati ukipeana damu itaisha kwa mwili ama nikipeana nitajulikana niko na magonjwa gani. Hapana, hizo zote ni urongo. We kuja upeane damu. Hata tunaelezewa ya kwamba ukipeana damu, the more unapatiana damu ndio the more mwili yako pia inaweza kugenerate. Tulielimishwa the other day tukaambiwa mwanaume anaweza peana damu mara 4 kwa mwaka na wanawake wanaweza peana damu mara 3 kwa mwaka. So tunaambia watu wakuwe na hiyo kitu kwa roho yao ya kuwa wanapeana damu ili tuweze kusaidia watu wale wagonjwa na wale wanahitaji hizi damu. Kuna zile damu hazipatikani kama zile negative. Tuna urge watu wakuje wapeane damu ili hii yote imetolewa, tukiweza kupata hiyo negative tupate platelets na tupate hizo zingine zao zitasaidia watu wagonjwa. Hiyo hata mara mingi mahospitali mingi zinakuja kutuambia tuwasaidie kutafuta wale watu wanaweza peana damu ili waweze kupata hiyo. So tunawahimiza sana sana wanafunzi watoe. And then ile changamoto kubwa tumekuwa nayo hii wakati wa corona ni kwamba mashule yalifungwa kutoka March hadi December. So hatukuweza kama RBTS kuweza kupeana damu, lakini sasa juu wame resume, so ile challenge tunaona ni kama itaisha kidogo.